Mambo 10 ambayo hutoambiwa na mtu yeyote kabla ya kuanza biashara yako. Of course sio rahisi kama jinsi unavyofikiria kuanza biashara, ni ngumu. So haya ni mambo 10 ambayo unapaswa kuyafahamu kabla ya kuanza biashara yako. Namba 1, utafanya kazi zaidi, yani usiku na mchana, tofauti na jinsi kama umeajiriwa siku, unafanya kazi masaa 8 kwa siku 7. Kwenye biashara you'll work 24 hours, utafanya kazi masaa 24. Namba 2, hautaweza kuattend kwenye party, mitoko nini, kwa sababu imagine una biashara ya kufungua kila siku, or you need to communicate na wateja wako, kuwa engage na wateja, kujua maswali yao ni nini, wanataka nini. So you don't have time wa kwenda kuhudhuria kila party, sherehe nini na nini. So utakuwa grounded ukitangaza biashara yako muda wote. Namba 3, watu wengi watajaribu kukushusha chini, my darling. They will try to bring you down. Yani wanataka muwe level moja. So try your best to keep yourself ili watu wasiweze kukuangusha chini. Namba 4, marafiki na ndugu hawatakusupport, but kama wamekusupport really appreciate, kwa sababu sio wengi wanasupport kile unachokifanya. Namba 5 ni kuna gharama nyingi ambazo zimejificha jificha kwenye biashara, ni za kuanzisha biashara. Of course you hautaweza kuzifahamu zote, so utazijua wakati unafanya biashara. There is a lot of cost to start a business. Namba 6, kitakuwa ni kitu ambacho kitakuwa kinakupa stress. Imagine toka asubuhi umeposti bidhaa zako, umefungua duka, nobody ambaye ameingia au amekuja kuuliza hata bidhaa yako unauza kitu gani. So imagine the situation, unaangalia tu stock yako hapo ndani, inakupa stress. So something kitakupa stress sana and nobody will tell you this. Namba 7, huwezi kuhudumia kila mtu na sio kila mtu atakupenda. So pick your customer very well and make sure kwamba unamhudumia vizuri yule mtu ambaye yuko tayari kuhudumiwa na wewe. So nobody, sio kila mtu utaweza kumhudumia. Namba 8, vibali vya biashara ni muhimu, so make sure your biashara iko kwenye position nzuri. Namba 9, kodi and expensive za ofisi yako. Make sure kwamba umenegotiate a good deal na mwenye nyumba, kuepuka kosti ambazo unaweza ukawa umekadiria kwamba baada ya miezi mitatu nitakuwa naingiza milioni 10, ukachukua ofisi ya milioni 1. No, make sure kwamba unaweza kumaintain ofisi yako katika hali yoyote ile. And number 10 ni muhimu sana, kutafuta location ya biashara. Usiruhusu madalali wa kuendesha kichwa chako kwamba sijui kwenye ile frame pale kwenye kona kuna watu wengi sana utauza. No, make sure kwamba umechagua location sahihi mwenyewe kwa ajili ya kuuza bidhaa zako. So kama unapenda tips kama hizi za biashara, unaweza ukanifollow na kushare na marafiki kuhusiana na biashara mtandao na wakapata kujifunza. And follow me for more. Bye bye for now.